Yes, mambo vipi mtazamaji wa IMK Habari? Hapa tunazungumza stori za kimichezo na burudani. Baada ya Ibrahim Abdullah Bacca kufunga goli kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya Ken Gold, naona amezua gumzo kubwa kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Ameuliza kwani top scorer ni nani? Na hii nimeiona meneja wa habari na mawasiliano ya Young Africans ameposti, Ali Shabani Kamwe ameposti hii. Ibrahim Abdullah Bacca anataka kuchukua kiatu ligi kuu. Kiatu gani? Unaweza ukajiuliza, lakini bila shaka ni kiatu cha ufungaji bora. Hii imezuka baada ya yeye kufunga bao kwenye game dhidi ya Ken Gold. Alifunga bao katika dakika ya 13 wa mchezo, mpira ambao ulipigwa free kick na Stefan Aziz Ki. Alijitwisha kichwa safi kabisa, mpira ukamshinda mlinda mlango wa Ken Gold Custom Hagama na ukatinga wavuni. Wakati wapo airport, Ibrahim Abdullah Bacca amezungumza kwamba anataka kuwa top scorer wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na ameuliza anayeongoza na mabao mangapi? Watu wamemjibu bana, anayeongoza na mabao matatu na mabao mawili. Kwa hiyo malengo ya Ibrahim Abdullah Bacca msimu huu anahitaji kuwa top scorer wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Nimeona hili limezua gumzo kubwa sana na watu wamecomment kweli kweli, comment zimekuwa nyingi. Nataka nikusomee baadhi ya comment, wadau wamecomment nini? Ibrahim Abdullah Bacca anataka kuwa top scorer wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Wacha nikusomee baadhi ya comment. Wanasema hii nimeiona mara 100 na haichoshi kabisa, hebu tumpe mwamba likes zake hapa. Why not me? Maneno ambayo amezungumza Ibrahim Abdullah Bacca, anasema mimi niwe tu mkweli, nimeshindwa kushangilia. Nilivyoona Bacca kafunga nikajikuta nacheka tu na fly. Ameandika hivyo eti ila Bacca eti ni malengo yangu kuchukua kiatu bora cha ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Huyu anasema goli moja Kiingereza kinakuja chenyewe. Wanasema why not me? Wanasema tumpe na penalty zote, eti kwamba penalty ambazo Young Africans watakuwa wanazipata au anapiga Ibrahim Abdullah Bacca. Huyu hapa anasema Bacca kashtua kidogo. Huyu hapa anasema mwamba ni comedian sana. Huyu anasema Kiingereza mihoi. Huyu anasema sio siri nimecheka baraa. Ameandika hivyo, anasema kiatu gani tena? Ameuliza bana, ni kiatu cha ufungaji bora ndani ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Anakihitaji Ibrahim Abdullah Bacca. Huyu hapa anasema gombe na clean sheet pia. Hatari sana sasa clean sheet bana, akadake golini. Huyu ameandika Bacca jamani. Huyu ameandika we Bacca we. Huyu anasema basi wamekwisha. Anasema kinachoendelea hapa Yanga kuanzia viongozi hadi wachezaji kisaikolojia kinaitwa reducing of dissonance. Ameandika hivyo. Huyu anasema Bacca kaamua game. Huyu anasema kiatu. Lakini anasema sema Yanga raha sana. Beki Kitasa naye ana ndoto ya kuwa top scorer, wakati watani hata striker wao hawawezi kuwa wafungaji bora. Ameandika hivyo, anasema huyu labda akaibe. Hicho kiatu labda akaibe. Huyu anasema njoo msikilizeni Bacca nyie. Anasema kimewaramba. Huyu anasema basi mmekwisha. Huyu anasema unajua nacheka ni kwa nini? Sasa sijajua, hatujajua unacheka kwa nini. Huyu anasema kwa nini walimruhusu afunge? Ashaanza kusumbua waona sasa. Kwa nini walimruhusu Ibrahim Abdullah Bacca afunge? Ameshaanza kusumbua watu. Huyu anasema nyie shukrani sana. Anasema swaga za Ibrahim Abdullah Bacca, why not me? Hatari na nusu. Anasema tena huyu yupo serious mwenyewe, anataka kuwa top scorer. Huyu anasema ndio akili zenu hizo. Huyu anasema Koplo Bacca, our new top scorer in ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Huyu anasema why not me? Huyu anasema ila Bacca, ila Ibra. Anasema goli moja tu kashaanza kuzua kelele mitandaoni kamanda. Huyu anasema basi imekwisha Bacca. Ameandika hivyo. Huyu anasema why not me Ibra Bacca. Huyu ameandika why not me. Why not me ni neno ambalo Ibrahim Abdullah Bacca amelizungumza kwa nini asiwe yeye kuwa top scorer. Huyu hapa anasema ajifunze na kupiga penati kwanza. Huyu mdau ameandika ajifunze kupiga penati kwanza. Utakumbuka Ibrahim Abdullah Bacca kwenye michezo miwili muhimu alikosa mikwaju ya penati kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns kule Pretoria, Afrika Kusini, kwenye mtoano dhidi ya Mamelodi Sundowns katika ligi ya mabingwa barani Afrika, robo fainali ya mzunguko wa pili, alikosa mkwaju wa penalty. Lakini pia kwenye fainali ya CRDB Bank Federation Cup kule visiwani Zanzibar dhidi ya Azam FC, Ibrahim Abdullah Bacca alikosa mkwaju wa penalty. Huyu ameona Kama Ibrahim Abdullah anataka kuwa top scorer wa ligi, basi ajifunze kupiga na mikwaju ya penalti ili ikipatikana yeye aweze kuipiga. Ameandika hivyo. Huyo anasema why not me? Huyo anasema da, hii nchi ngumu sana. Huyo anasema labda kiatu cha mzee Mpili. Huyo anasema Bacca mbona mwanangu, anasema Bacca mbona mwanangu zimekuwa nyingi sana. Huyo anasema ila General ana vituko sana. Huyo anasema mnajitekenya wenyewe na kucheka wenyewe. Ameandika hivyo. Huyo anasema ha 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 hello. Huyo anasema top scorer. Huyo anasema ila Bacca nilijua tu hapo Jobu hajafunga tungekoma. Alijua Bacca na Jobu angefunga hapo bado sasa watakoma. Lakini kumbuka kwenye msimu uliokuwa unaisha ama msimu ambao umeisha, Young Africans amekuwa bingwa. Dickson Job alikuwa wa kwanza kufungua account ya mabao kwenye kikosi cha Young Africans. Game dhidi ya KMC ambayo ilipigwa pale Chamazi Complex, Dickson Job alifunga. Lakini msimu huu ambaye ameanza ni Koplo Ibrahim Abdullah Bacca. Anasema hizi kichwa sio hichi kichwa sio kizima kweli, why not me? Wewe ameandika why not me? Wewe anasema lo, ila Bacca hatari na nusu. Anasema Bacca one full time Getafe mchezo 7 Getafe bila ushindi wa Bacca kashinda mno. Hiyo sio habari, ila kwa Yanga imekuwa habari. Tupe heshima mpira wa miguu basi. Ameandika hivyo. Anasema acha haya utachukua usijali. Ameandika hivyo. Anasema haha afande tupumzishe kidogo. Ameandika hivyo. Anasema kiatu cha beki bora au cha top scorer. Ameandika hivyo. Akasema ila kamanda. Wewe ameandika ile top scorer. Anasema why not me? Wana ameandika pia why not me? Wanasema kamanda. Ameandika hivyo. Lakini huyu hapa ameandika why not me? Wanasema da, ila Ibrahim Abdullah Bacca hatari na nusu. Lakini huyu anasema hey, wamwandalie kiatu chake mapema sana. Wamwandalie kiatu cha wafungaji bora mapema sana. Lakini huyu anasema hichi kichwa sio kizima kweli. Ameandika hivyo. Wewe anasema why not me? Wewe anasema hatari na nusu. Anasema hebu tuache. Hebu atuachie yeye achafue hali kule nyuma basi acheze vizuri. Wanasema kuna watu wanatoa maumivu yao humu kwenye hii posti ila Bacca. Acha tu. Huyu anasema na penalty tumpe awe anapiga. Huyu anasema da, nimecheka sana ila Bacca. Wanasema da, kamanda kashaanza kuvuta bangi. Wanasema haha jamani, yupo serious, anataka kiatu cha top scorer. Huyu hapa anasema kimasiala masiala ligi inaisha, anamzidi Ateba na Kibu Denga magoli, nimekaa pale nimetulia. Wanasema kinachofurahisha malengo yako tushayajua, kwa hiyo basi malengo ya hayasemi kiatu utasikia tu kwa majirani. Wameandika hivyo. Wanasema da, yani goli moja unaanza kuulizia anayeongoza ana magoli mangapi du. Wanasema mshikeni huyo. Wanasema Bacca anataka kiatu huko. Huyo ameandika mwe. Wamesema Bacca kuna kolo huku kavimba povu linamtoka sana. Alafu ashachukua hiyo shoes. Yanga bana furaha muda wote. Wana anaandika kwa nini isiwezekane? Wanasema mzee wa mamen, why not me, I'm trained man. Wanasema Bacca muhuni sana. Wanasema why not me? Naona comment zimekuwa nyingi sana. Wanasema subirieni mpaka ligi iishe. Akitaka kiatu hawai tu asubuhi sana. Na atakipata. Huyu anasema kwa mwendo wa Ateba hatari na nusu. Anasema da, yani mpaka sasa hivi Dube na Mzize hawana goli, hawana goli. Halafu ndo mnawategemea mfike nusu finali. Naona comment zimekuwa nyingi. Unaona, na wewe pia unaweza ka comment kwa kile kitu ambacho amekizungumza Ibrahim Abdullah Bacca, anataka kuwa top scorer wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Je, unaona inawezekana au bado sana kuwa top scorer ndani ya ligi kuu NBC Tanzania bara? Weka comment hapo, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.